Mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Fatma Toufiq amesema kuna upotoshaji mkubwa unaofanywa na watu kuhusiana na maridhiano ya mkataba wa bandari ya Tanzania, na ameutaka Umoja wa Wanawake CCM UWT kutoa elimu kwa wananchi kuhusu upotoshaji huo unaoendelea juu ya makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari kati ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai. Kauli hiyo ameitoa wakati akifungua kikao cha baraza la Jumuiya ya Umoja wa Wanawake CCM wilaya ya Kongwa leo Julai 12 ya mwaka 2023 jijini Dodoma.
Jamani, kuna upotoshaji mkubwa sana ambao umekuwa ukifanyika. Sasa tunataka na sisi tukitoka hapa tutoke ili kusudi tuende tukawaelimishe wananchi wetu kwamba kule ule yale maridhiano ni faida kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba mkataba bado haujaingiwa. Kwa hiyo pindi itakapofikia wakati wa kuingia mkataba kwamba hili twende hivi, hili twende hivi, hili twende hivi, hili twende hivi, pale ndio pale itaonyesha, kwa sababu kuna wengine wanasema ho, maridhiano yale au makubaliano yale hayana hata ukomo, sijui. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo vya uongo, propaganda ambazo sio za ukweli. Zile ni propaganda za kutaka kuonyesha kwamba Tanzania ififie kiuchumi. Hapana. Lakini kama wale wawekezaji wakija kwa jinsi tutakapokuwa tumekubaliana, tukawekeana mikataba, maana yake ni kwamba kwenye swala zima la bandari tutakuwa tuna mapato makubwa sana. Kwa hiyo mapato yatasaidia katika maendeleo ya nchi yetu.
Katika hatua nyingine, Toufiq amekemea vitendo vya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na amewataka wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuwalea watoto katika maadili ya kidini ili kuepukana na vitendo hivyo.
Kwamba tuwalee watoto wetu kwa maadili ya kidini, na sisi dini zetu kubwa ni Waislamu na Wakristo katika nchi hii. Basi kule tutakapokwenda katika maadili ya dini, wao Waislamu kama ni msikitini, Wakristo ni makanisani, na wale wengine wanavyoamini, basi hebu tujaribu kujenga maadili ya watoto wetu. Kwa kweli hali si nzuri, kwa hiyo inabidi lazima kila mtu kwa nafasi yake asimame, ahakikishe kwamba kweli tunajenga jamii ambayo ina maadili. Hili swala sio la mapenzi ya jinsia moja. Kweli mtoto wako wa kiume unamuona anafanyiwa ukatili wa namna hiyo, wewe kama mzazi utalifurahia? Au mtoto wa kike anafanyiwa ukatili wa namna hiyo utalifurahia? Kwa hiyo inabidi lazima tutoke tuje tukaambizane ukweli.
Kikao hicho ni cha kawaida ambacho UWT wilaya ya Kongwa wanafanya mara mbili kwa mwaka.